Kenya yaadhimisha miaka 15 ya katiba mpya, safari ya matumaini, mafanikio na changamoto.
Lilitendeka Kenya kama ugatuzi, ya kwamba senti zifike pale mashine.
Leo hii taifa la Kenya linaadhimisha kumbukumbu muhimu ya kihistoria. Miaka 15 tangu kuanzishwa kwa katiba ya mwaka 2010, nyaraka iliyogeuza kabisa mfumo wa utawala, uhuru wa wananchi na taswira ya taifa. Mnamo Agosti 27 mwaka 2010, mamilioni ya Wakenya walishuhudia rais wa zamani marehemu Mwai Kibaki akiinua katiba mpya yenye jalada la kijani katika uwanja wa Uhuru Park. Tukio hilo lilichangia hisia za matumaini baada ya miongo ya harakati za kisiasa na kumbukumbu chungu za machafuko ya kisiasa ya mwaka 2007 2008.
Ati mnasemaje?
Katika kipindi hiki cha miaka 15, katiba imezaa mabadiliko makubwa. Ugatuzi imebaki kuwa tunda kuu linalosifiwa zaidi, likileta mamlaka na rasilimali karibu na wananchi kupitia serikali 47 za kaunti. Barabara zimejengwa hata vijijini, vituo vya afya vimeimarishwa na viongozi wa mitaa wanawajibishwa kwa njia ambayo haikuwahi kushuhudiwa kabla ya mwaka 2010. Vilevile, sehemu ya haki za binadamu imepanua nafasi ya kiraia, ikiwapa Wakenya nguvu ya kudai uwajibikaji na kufurahia uhuru mkubwa wa kujieleza, kukusanyika na kupata habari. Mahakama pia zimeimarishwa kikatiba, zikihakikisha kwamba hata afisi za juu serikalini zinaweza kupingwa mahakamani. Hata hivyo, safari hii haijakosa changamoto. Ufisadi, siasa chafu na taasisi dhaifu zimeendelea kuumiza utekelezaji wa ndoto za katiba. Ugatuzi, licha kupongezwa, pia unakumbwa na lawama za kuendeleza ufisadi katika ngazi za kaunti na matumizi mabaya ya rasilimali. Zaidi ya hayo, sheria ya theluthi mbili za kijinsia bado haijatekelezwa, jambo linalozua mjadala kuhusu uwakilishi sawa wa kijinsia kwenye siasa. Wakenya wengi pia wanasema haki za kijamii na kiuchumi kama vile afya, makazi na elimu bado ziko mbali na kutimizwa ipasavyo. Kenya ikisherehekea kumbukumbu hii ya miaka 15, katiba ya mwaka 2010 inasalia kuwa kioo na ramani, ikiakisi changamoto na taifa huku ikielekeza kwenye ndoto za kidemokrasia. Maneno ya marehemu Mwai Kibaki siku ya kutangazwa kwa katiba bado yanabaki kuwa ya maana. Tujipange kwa kuhudumia taifa letu kwa kujitolea, uadilifu na moyo wa kujitolea kwa wananchi. Miaka 15 baadaye, ahadi hiyo haijakamilika, lakini haijasahaulika. Kufikia hapo, kabla nitie kikomo, ningependelea unipe maoni yako. Unadhania kwamba katiba ya mwaka 2010 imewafaa Wakenya ama vipi? Unafikiria vipi kuhusiana na katiba ya mwaka 2010 wakati huu wa sherehe ya kuadhimisha miaka 15 tangu ianzishwe rasmi? Unayapata haya yote kwa niaba ya Rogy TV kwa ushirikiano na Rogy Radio. Langu jina ni Otieno Rogers.